Anasema atawasilisha hati kiapo dhidi ya gavana wa Kiambu William Kabogo kuhusiana na hulka zake za kimaadili kutokana na hali kwamba amehusishwa na visa kadhaa vinavyozua shauku kuhusu maadili yake. Akizungumza kuhusiana na taarifa ya KTN Leo hapo jana, tulipoangazia tu kwa muhtasari hati kiapo iliyowasilishwa na gavana Kabogo mahakamani kuhusiana na uhalali wa stakabadhi zake za elimu, Waititu anaeleza kwamba yeye ana majina yanayokanganya kutokana na hali kuwa wazazi wake walitengana wakati alipokuwa na mdogo na kumlazimu kubadilisha jina. Ameahidi kuwasilisha mahakamani zaidi ya watu 50 ambao amesoma nao ili kuthibitisha kuwa yeye anamiliki shahada. Duncan Khaemba anaendelea na mchakato huo wa Kabogo na Waititu.
Tulieni. Haya, wacha sasa tutafute.
Kusikizwa kwa kesi ambapo gavana wa Kiambu William Kabogo anashuku pakubwa uhalali wa vyeti vya masomo vya Ferdinand Waititu ni tarehe 5 mwezi ujao. Lakini huenda mibabe hao wa kisiasa wameamua kutumia mbinu zingine kumaliza udhia kabla ya mahakama kuanza kuwasikiza. Hii leo mbunge wa Kabete Ferdinand Waititu ameapa kwamba gavana Kabogo pia awe tayari kupitia kwenye moto wa kutathmini uhalisia wake kimaadili.
I want to tell Kabogo that he should expect what he has done to me to happen to him.
Waititu anasema pia amejihami na hati kiapo atakayowasilisha mahakamani, vilevile kutaka uchambuzi wa matukio ambapo Kabogo amehusishwa na visa kadha wa kadha kuhusu maadili yake ambavyo umma tayari unafahamu.
I want to file a cross petition to question his integrity. Why was he mentioned in the murder of a policeman in Mombasa? Why was he mentioned in a murder case, in Mercy Keino's case, a student at the University of Nairobi?
Kwenye hati yake ya kiapo, Kabogo anaelezea kwamba ushindi wa Waititu mwezi Mei mwaka jana ulikuwa ni ulaghai, kwani alipigiwa kura kwa kutumia jina ambalo tayari alikuwa amelitema.
For 12 years, I was brought up by a single mother. And that is why my names are that confusing. Because at one time, I was called by my grandfather's name from my mother's side. Then when we came back to my father's side, I started using my father's name. That is why people find my names as if there is something sinister.
Nadhana kwamba hamiliki shahada na kuwa elimu yake ilikomea shule ya msingi.
I also went to India with so many other people. I will come to court with over 50 classmates. I want to ashame Kabogo in the day.
Naam, ndivyo mambo yalivyo. Ni nani atakayesalimu amri mapema? Duncan Khaemba, KTN Leo.